Ilitoka ushago kwao kuja kuosha vyombo Nairobi. Hii hapo.
Acha kuharibu vitu za hoteli, nonsense.
How you?
Edward, hii vyombo ni ya lini hii unjaosha?
Siko mara tatu. Kuna sisi za jana, hizi nazo ni za leo, alafu kuna sasa zile ninapanga kuosha kesho.
Hata una adabu, kuna nyinyi unapaswa kushaosha hii vyombo.
Kwa sababu wewe ni manager, msafute mtu yake barua anakuja wakati mimi anapika, yeye anaosha vyombo, ndio kazi iende mbio mbio.
Kwa sababu umesikia hapa tuko na pesa mingi sana ya kupeanga watu mbule. Mogaka hata nipea stress huko njuu na nikuje hapa na wewe pia unipea stress. Eh? Kwa nini Mogaka ako na audacity na authority ya kukosa kukunja kazi?
Ako paka na visibility.
Imagine Mogaka ako na one week. Eh?
Kwa taarifa yako, sasa yuko tuko pamoja kabisa.
Alihama kwani?
Sahii mahali anaishi ni North Pole, tukiwa South Pole. Sahii anatumia madola.
You wanted to go to Dubai. But you see, I'd put you in the list of those people who are going to Yugoslavia. No, Yugoslavia is very much okay. It's better than Dubai. You do this, eh? Fanya namna hii. Sasa hii unajua watu wanaenda Yugoslavia wanaenda next week. Sasa wewe utarudi nyumbani. Na sasa kwa sababu watu wamechanganyikana, wewe utaongezea mimi around 50,000. Yeah, it's very much okay. Kazi tu ni ile ile, si kila kitu tulishafanya. Weka tu kwa simu saa hii kama uko naye, alafu ndio I fasten the process. Thank you very much. Pole sana, hiyo ilikuwa ni makosa, ni ile communication. Unajua watu ni wengi sana, niko na around 272 people who are supposed to be traveling in the course of this week. Sa akili ilikuwa imechanganyikana kidogo. Wewe weka tu kwa simu saa hii. Ngapi? 30. 30 ni kidogo. Weka tu hiyo 30 kwanza, alafu tutaongelea hiyo ingine ya juu. Okay.
Ukiona Mogaka, mwambie mimi sitamlipanga hapo mshahara ya mbule. Kama hataki kazi akuje aniambie, manager, mimi sitaki kazi.
Hataki mshahara yako. Saa hii ikipita nusu saa analipwa, yaani anahesabiwa nusu saa hivi.
Ukiona Mogaka mwambie nimesema I report back to work.
Unielewi? Na mwana wapi? Yeye alipanda ndege, ile ndege inaitwa Boeing, akaenda mpaka Amerika.
Ngoja, unasema nini?
Massachusetts. Ilienda mpaka mahali kunaitwa Boston, mashafa mafashu mashafu mafachapashu.
Ah, we mi si mjinga. Ni nani anjui huko Boston ni marathon ni ile ya Koinange?
Haitwi kwa inange, naitwa Kipchoge.
Huyo ni nani ajui hiyo inakuanga marathon?
Sasa fanya namna hii, si wewe nafaa kutravel. Mbona bado hujaweka pesa? Ama ni cancel jina yako saa hii? Ilikuwa imebaki 60,000. How much can you provide as we speak? Because I'm supposed to be processing your traveling documents. Si medical law lishamaliza. Haya, fanya namna hii, weka 20,000 saa hii. Alafu tunajua unafaa kutravel before Friday. Haya, sawa. Correct. Sasa una namna gani? Si amesema yeye anaweka 30,000. Mbona yeye anaweka 20? Kwani hii jamaa akili yake haifanyi kazi mzuri? Halo? Omera bwana, si tumemalizana na unaweka 30,000, mbona naweka 20? Oh, pole, nafanya transaction mara mbili. Unajua nimeona 20 nikastuka. Hakuna maneno. Haya sawa. Ya, weka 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 bwana, weka.
Hizi chapati mlikuwa mnamchoma vidole nazo hapa, sasa anatengeneza ile pizza. Unajua pizza?
Ile kitu tulikula ile siku.
Hizo ndio anatengeneza. Na anaongeleshwa vizuri na customer, wanamwambia
Yaani wimaanisha Mogaka ako kwa Biden.
kwa the ramp.
Ni uongo. Kama ni ukweli ni june hapa. Ngai, na ni ukweli. Na sasa Karithia, si uongee na Mogaka atuorganizie mimi na wewe twende, ama niende wa kwanza alafu nikifika nikuite.
Hawataki watu wa hasira zako huko.
Huko kunataka watu weko na sura mzuri, watu weko na mcheko mcheko, ndio wewe huwezi enda huko. Huwezi.
Mimi sinanga asile na kuanga very unhappy person.
Ah, huko huwezi kubali, huwezi kubali.
Mbona unakalia singi? Ukatoa lupu mbaya hapa na unapikia watu hapa.
Na wewe unagonganga mtu ni kama uko na ubaya na mtu.
Na ngonga makosa. Sio wewe na ngonga.
Hakuna majuu unaweza enda. Wewe kwanza kisungu yako.
Kisungu yangu iko na nini?
Ah!
By the way, between me and you ni nani amesoma? Ati kisungu, kisungu.
Ati bitilini.
Hebu fanya kazi.
Mama Kayai. Mama Kayai.
Hmm?
B.
Hmm?
Nauliza hello. Yeah? Ah, yes. This is going out to traveling agencies. Which country do you have? Kwa sababu napeleka watu Dubai, napeleka watu Qatar, napeleka watu Yugoslavia, napeleka watu Canada. Dakika moja, dakika moja. Niko na list ya watu naenda next week. Oh, ulikuwa unataka Qatar? Qatar is very simple. No, if you want your things to be faster, si unajua tu hapa ni kulipia tu. It is usually 350,000, lakini unaweza toa 250,000 kwanza nifanyie wewe process, wewe uende. Alafu hiyo 100,000 ya juu wewe utaanza kulipa mimi bora tu tunaandikana ukianza kupata your first salary. Akuja kwa ofisi mimi utapata mimi hapo. Third floor room number 350. Haya. Mama Kayai, fanya namna hii. Si upasie mimi hii chakula kidogo moto, nikule sasa niende. Clients are tricking in.
Sasa badala ule chakula, we kazi yako ni hapa tu. Ni wewe na masimu, simu na wewe. Wewe na masimu, simu na wewe. Huli chakula. Mara ya pili pia nikakupashia chakula moto. Hauli. Tena sasa mara tatu nikakupashia chakula moto.
Hii masimu ndio natafutia pesa ya kulipa hii chakula.
Hakuna vile unaweza kuja na mashughuli zako hapa. Badala ule chakula kwanza ndio uendelee na mashughuli yako. Wewe kazi yako ni kusumbua mtu. Enda rudi, enda rudi. Hiyo haiwezekani.
Amadhe, unasikia mimi si hata niko na ubaya. Hii kitu si tu sinikuweka tu kwa microwave dakika 2 tu na imewarm na unaleta na kula.
Wewe ile kitu umesahau, microwave pia inatumia moto. Na hiyo moto nani atalipia? Si ni mimi? Hii chakula sipashi moto. Ni aidha ule ama uachane nayo.
Lakini customer is always right, Mama Kayai.
Sikatai, lakini hii yako ni too much.
Hata hajapoa sana. Ah, si mbaya. Ah, iko sawa Mama Kayai.
Ah,
Ai, wewe my brother na mambo si unipatie kamoja nikaonje nione kama imeiva iva.
pamoja.
Kamoja tu kale kami.
Pamoja yuko wapi?
Aka. Aka kakosa kao kwako. Okay, aka kakosa.
Haya.
My nigga, my brother.
Eh? Yo. Leta kiherehere. Unajua saa zingine unakuwa na kiherehere mzuri.
Njia zangu zimefunguka.
Hololoya.
Style ingine yenye hata mimi mwenyewe najiuliza Mungu, kwani umeamuaje na mimi?
Watu wanakaanga wanasema ni God.
Ndio hiyo.
Inaitwa neema.
Mungu ameni, yani nimekuwa nikiomba.
Oiskuf.
Mpaka siku hizi hata sisi nikikuja nakujanga nimechelewa because ya kuomba, kufunga na kukesha.
Ndio.
Nikimuongelesha Mwenyezi Mungu.
Lazima usikilizwe.
Alinionekania tu.
Amekufanyia amani. Mambo imefunguka.
Imefunguka.
Hii.
Lakini yako sioni kama yako itafunguka. Wewe utaendelea kukaa hapa. Ukitengeleza tengeleza machapati, ukikulwa kula na moshi hapo.
Oh. Aliyefungua yako pia yangu anaweza nifungulia.
Njia zako haziwezi kufunguka wewe kwa sababu hujafanya nini, hujaomba.
Kukesha ndio nimebakisha, kuomba nimeomba.
Mimi saizi sitakaa hapa Kenya na nyinyi.
Ai, unaenda wapi?
Canada. Canada.
Haya. Wewe ni mtu inakupeleka ama unaloo ni mzungu?
My brother, lazima utafute pesa zako.
Niambie. Mimi niko tayari.
200,000 ukiwa nazo hivi kwa mkono, tupatie hao ma agent wenye wanapeleka watu, alafu wewe mara moja shwi unanifuata nyuma.
Hizo ni 200,000.
200,000 utapeleka wapi wewe 200,000? Bwana, hiyo ni pesa kidogo, no.
Si 200 ni 200,000.
200,000 Kenya shillings si 200,000. Wewe nimekuelezea na utakangi kusikia. Wewe ukipata 200,000 tu hivi nitafute.
Chabwa chabwa. Chama.
Ndiaikaraga wega, Aikaraga wega we. We, nani? Kuja, kuja, kuja. Mwende.
Wewe naitwa Katunge, sema.
Oh, nikatunge.
Ah, hizi umeleta. Pelekea endu anduko sitoo muweke huko.
Hizi sio za kule, so kule kwenyu Wesito. Hii si mali ya hoteli. Hii ni mali ya huyu jamaa wenyu mmoja ambaye anaenda majuu. Apelekee jogona yetu. Huyu wako kule Maseko California.
Hii inaenda majuu aje? Inaenda na nani?
Hii ni nani hii? Mogaka.
Mogaka? Hey, Mogaka ni long story. It is a gone story. Mogaka alishaenda.
Ati?
Mogaka hayuko hapa, Mogaka alishaenda.
Okay, hakuna mtu mwingine inaenda.
Hakuna mtu mwingine hapa anaenda. Na hii kitu ulikuwa unaona inaingia kwa ndege.
Sasa wewe unasema cabbage iingie kwa ndege. Ushawahi kuona ningekuja hapa na ugabili? Hii ni mtu ya gima. Eh? Na hii mtu ya gima ndio nilikuwa inataka iniferekane na hii cabbage. Hii ni ile inasikia gumu gumu.
Peleka tu huko sitoo, tutalipananga tu pole pole. Ama utakuanga unakuja unakunywa chai tunakata hapo.
Hatuwezi tukakuja kulifana na mali yangu ati tulifanage na wewe.
Ah, mimi sitaki.
Mboga unaweza kuhesabia mtu sai ngapi?
Ah, mimi sitaki. Wewe peleka huko tutakuanga tunakatana tu pole pole.
Kama Mogaka ameenda, hiyo uhusiano ingine yako na hoteli, wacha tufanyage vile tunafanya. Sasa mambo yako.
Ukae, kwani mimi ndio nilikuwa nataka mboga ya mbuzi.
Acha kuniambia mboga ya bure. Mboga ya bure wewe ni nini?
Madhe, umeshinda aje?
Mimi si jambo, habari yako?
Mzuri.
Aha.
Mimi kitu imenileta hapa nataka kujua kama mimi ni manager ama mimi si manager.
Lakini wewe saa zingine unaelewa nini unasema?
Si ndio nataka kujua mimi madhe, mimi ni manager ama mimi si manager.
Kwani wewe haujui kama wewe ni manager?
Nilikuwa nataka useme hivyo itoke kwa mdomo yako.
Si wewe ni manager?
Kwa sababu kwa nini unaingililia kazi yangu?
Mimi nimeingilia kazi yako?
Madhe, kila mtu anajua watu wanaenda majuu na mimi ndio sijui kwa nini.
Nani huwa anaenda majuu?
Si Mogaka alienda majuu na Mogaka hawezi njipea hiyo authority na audacity kama iyakuja kutoka kwako.
Hehe. Sikiza nikwambie, wakati mwingine kuwa ukifikiria kabla hujasema kitu. Vitu zote za hii hoteli sio lazima zipitie kwako. Vitu vingine ni private. Mtu anakuja kibinafsi, anakuja ananielezea na tunakubaliana. Hizo maneno yote unaongea hapa mimi najua kama Mogaka yuko. Na hata vile Mogaka alinielezea hiyo mambo ya Mogaka mimi siamini. Ndaamini siku ile atanipigia simu.
Ungekuja uniambie kwa sababu ina affect penye kazi inafanyika.
Sasa ina affect na njia gani?
Saizi hakuna mtu wa kupika chapati.
Wewe burudi hotelini uende ukafanya shughuli yako.
Alafu madhe. Alafu nilikuwa nataka kuomba kale ka advance tena.
Sasa wewe tangu siku ile nilikuandika kazi, nimekuwa kila katikati ya mwezi unakuja unaitisha pesa kidogo. Hata wafanyikazi wengine mimi siwapatiagi hiyo pesa. Ni wewe tu nilikuonea huruma nikasema wacha nikusaidie ujipange. Lakini sasa naona kama umekuja sana.
Madhe, nilikuwa na ka emergency kenye ni urgent.
Mimi siwezi kutoa hiyo pesa katikati ya mwezi. Niungoje mpaka mwisho wa mwezi, time yako ya mshahara ikifika nikupatie mshahara yako ikiwa yote. Hii hata ukichukua kidogo kidogo itakusaidia kitu. Eh? Hii pesa inataka na uchukue ikiwa yote ndio ujipange.
Lakini madhe, sinakusaidia kupunguza kulipa pesa mingi endi.
Mimi hakuna pali yote unanisaidia. Wewe ndio unajiumiza kama hauna habari. Na sitaki maneno mengi, inuka uendelee na kazi yako tafadhali.
Kwa hivyo
Ebu inuka uende ukafanya kazi yako.
yes madam. Asante.
Aya, mkubwa mdosi.
Ah.
Hello to you.
Chema Sunde, namna gani?
Ndio. Niko salama kabisa, hata ndio nimeshangaa kumbe uko huko.
Nilikuwa nimekuja kula hapa lunch kidogo kwa hiyo hoteli yenu.
Ndio.
Alafu nirudi kwa ofisini kidogo.
Mungu amekusaidia umekuja hapa ndio at least ni kuongelesha. Unajua wewe kupata wewe ni ngumu. Sasa vile umekuja hapa nikakupata, Mungu amenisaidia.
Oh.
Lakini wewe kweli unafanyanga kazi ya maana. Ai, mimi sijawahi ona mtu kama wewe. Yaani just ile kitu yenye unafanya kuchukua mtu hapa na unampeleka huko nje. Yaani hiyo kitu ni ya maana sana. Mungu atakubariki.
Na hata sijaringa, hata sijaambia watu.
Kwa sababu wewe ni mtu mzuri, roho yako yani ni ya kikamilifu.
Okay.
Sasa ndo nilikuwa mkubwa, nilikuwa nataka kuuliza wewe na yangu imefikisha wapi mambo yangu?
Mambo yako.
Ndio mambo yangu ya kuenda tu kule.
Oh, Chemasunde.
Ehe.
Si mimi nilifanya tu my part of the story vile tulikuwa tumeongea. Si nilitumia wewe kwa WhatsApp. Nikakwambia your passport is ready for collection. Si ndio hii? Kwani hauko kwa WhatsApp?
Mimi niko WhatsApp, WhatsApp.
Na kwa nini wewe hukuona hii message? Wacha nitume tena. Sasa nimetumia wewe. Passport yako alikuwa tayari kitambo sana. Sana, one week ago.
Sawa.
You are supposed to hold your passport in your hands right now. Sasa ile ilikuwa imebakia, sasa ni mambo yako ya visa.
Hapo ndo kuna kashida.
Unataka nikusaidie kwa njia gani?
Nimekosa, sijapata hiyo pesa yote. Sasa nilikuwa nataka wewe unisaidie.
Wewe nimesaidia ni kama dada yangu. Like, yani hakuna hata shilingi moja nimechukua kutoka kwa wewe. Kwa sababu nimekulipisha pesa ngapi? 250,000, si ndio?
Ndio.
Na normally watu wanaenda na 400,000, you can imagine.
Wow, Mungu akusaidie yake.
Amen.
Basi nilikuwa nakuomba, okay, sina ake, nimeng'ang'ana, nimepata, nisaidie tu na hiyo loan kidogo.
Yeah. Sasa hii pesa ya visa bwana Chemasunde, si ilibaki only 70,000.
Ndio hiyo ndio.
Hiyo unaweza pata Chemasunde.
Unaona nikikimbia kule majuu, unajua sasa ukinipeleka, aki nitang'ang'ana kabisa nikurudishie, sema alafu tena nikuongezee 30,000 juu yake kwa sababu nafanya kazi kwa bidii nikushukuru wewe.
Ile kitu wewe hapana understand ni hii Chemasunde. Unajua hii pesa unaongelea mimi nikupatie wewe. Unajua si ati okay niko na pesa, lakini si ati niko naye kwa mfuko. Hii pesa iko tena kwa watu wengine.
Ndio.
Unaona nimeinvest kwa mtu mwingine, nikainvest kwa mtu mwingine, nikainvest kwa mtu mwingine.
Ninakuelewa.
Na nyinyi yote kama mtu kila mtu nasema akienda tarudishia mimi, akienda tarudishia mimi, mimi nabaki na nini? Wewe tafuta tu hiyo pesa, ile siku wewe itakuwa ready. Tunaanza tena hiyo maneno in less than one week or two. Wewe unaenda tu ya sako.
Oi, sasa ndafanya nini? Unajua ile shida niko nayo, mimi sitaki kukaa hapa. Siwezi rudi kwanza kufanya kazi hapa kwa hiyo hoteli tena nianze kupepana na machakula nikipatia watu nioshe vyombo. Watu tayari washajua mimi ni mkubwa, nimeshatoseka.
Sasa na iko namna hii Chemasunde, ilikuwa imebaki 70,000.
Ndio.
How much do you have at the moment?
Labda sasa ndaweza kupata 10,000.
Huh?
10,000.
Chemasunde.
Ndio.
Hey. Chemasunde ngeni seche moko walo ga gitije jiwo. Sasa kama inabaki 70,000, wewe unasema unataka uko na 10,000. Hii 60 ingine itatoka wapi Chemasunde? Afadhali mimi ungeniambia uko na 65, ningejua vile hiyo 5 ya juu nakufanyia, alafu Sunde.
Basi nitang'ang'ana kabisa nitafute hiyo 5000 niongezee ikuje at least ikuje ikue juu.
Utafute 5,000 ama utafute 60,000 Chemasunde. Fanya namna hii. Hiyo 10,000 iko wapi?
Hiyo 10,000 iko katika ndani ya simu.
Uko nayo kwa simu?
Ndio.
Weka hapa. Tuma kwa simu yangu. Sasa kitu utafanya, ukishaenda for collection of passport, sasa usipigie mi simu.
Ndio. Sawa.
Sasa wewe ngojea simu yangu.
Okay.
Wewe ngojea tu simu yangu siku ile na unasikia tu nimepigia wewe simu namna hii, anza kufuga virago.
Ndio.
Sawa sawa.
Okay, aki asante.
But meanwhile, weka hiyo 10 saa hii.
Sawa.
In the next 5 minutes.
Ni sawa nakuwekea kwa saa hii kabisa.
Weka.
Aki na Mungu akubariki, kazi yenye unafanya si ya kimchezo mchezo.
Kazi nafanya si ya mchezo.
Kasi ni hapa watu wanaenda Canada, wale matope ni mamboga hapa na makaroti na moshi. Sababu mimi sio mtu wa ya watu hapa ni kwenda tu wanaenda. Lakini alisema 200,000, nilisema 200,000. Hiyo 200 tuseme nishike ng'ombe zangu, sorry. Ng'ombe tulipeana wakati ya school fees ya lemiso. Tushike kondoo na mbuzi. Sikuja, ngoja kwanza. Ngoja. Hizo ndo najua naanza sasa hapo. Lengu bae somo la shilai. Na mzuri ndugu lai na kazi tu hapa Nairobi Kenya. Nyumbani uko namna gani?
Ijira sasa ikuna mwana nahitaji pesa ya haraka haraka. Najua hauna, ndio nauliza zile kondoo ambazo tunabakisha pale na mbuzi si, zote zikishikanishwa peanwe inakuja ngapi? Hai, hiyo ni kidogo. Na sheta niulize hii ngamia hii tuliwachiwa na ile koria inafika ngapi kwa nini? Nahitaji elfu kama 200. Oh, 150. Ehe, sasa ikawa 150 alafu tuongezee hiyo mtu inanunua kondoo tatu na zile umbwa zetu zinachunganga kondoo inaweza fika 200. Ni 200 ndio inahitajika. 190 iwezi shughulika. We ng'ang'ana na nasema ng'ang'ana, ikifika 200 yote unawekea kwa simu. Ashi baba, wiki hii tu isipite wiki hii, wiki hii uniweke. Acheta. Hii sawa sawa. Ole serious ya shule ndugu lai. Ndio. Hii. Ah.
Mogaka. Kwani ilikuwa uende tena urudi leo leo?
Haya, hamubaki.
Ha?
Oh.
Haya.
Ah.
Mbona mmerudi haraka hivyo?
Sisi si tulitoka hapa Jumamosi tumeenda Jomo Kenyatta Airport. Kufika hapa tukasikia tunatangaziwa. Wasafiri wetu wale wote tunaelekea nchi za ng'ambo, mnaombwa mrudi nje, ndege yenu iko inaenda kuchukuliwa Wilson. Ngajua mimi ni mmoja wao. Chwa baka Wilson. Mimi sasa hizo nafunga macho hata sitaki kuangalia Wakenya huko nje. Tukafika Wilson. Kufika hapo Wilson tukaingia. Ngaona yenyewe hiyo ndege sijaiona. Wacha kucheka. Na nilikuwa nimejitayarisha kutacha chakula juu niliambiwa na ndugu yangu ule Msoti, ukitaka chakula ili haikusumbui sema pasta. Kuna chakula inaitwa pasta. He. Mimi nimekaa hivi mwe msichana ngaona wamekucha chuyu na tuchuisi na biskuiti. Ngasema labda ni appetizer. Kabla sijamaliza hiyo juice hivi ngasikia
Abiria wetu wale ambao mnaenda kuanguka katika uwanja wa Eldoret, karibuni.
Ati Eldoret.
Eldoret. Ngauliza ule tulikuwa na yeye.
Haya.
Kwani tunaenda wapi? Akasema na sisi tunaenda hapa Eldoret, kwani wewe unaenda wapi? Ngashinga shanga. Kushuka ngasikia watu wanasema ochamige ochamige, ngasanga machuku na mambo kama hiyo. Ai. Ule jamaa mmoja tulikuwa tumelipa na yeye akaniambia pana, hapa kuna mahali tumechengwa. Kupigia ule mtu simu yake ni mteja. Mama Kayai. Tuyuno tumechanga tumeingia matunda na Msamaria mwema mpaka tukafika hapa.
Mogaka, isipokuwa wewe hupendi kuambiwa, lakini mimi nilijua hizi vitu siku hizi ziko kwa mtandao na ziko mpaka kwa redioni, kwenye matelevision inatangazwa. Kuna watu wamejitolelea, wanasema wanapeleka watu Canada, wengine sijui wanapeleka watu Dubai. Kuna baadhi yao ni warongo, wanadanganya watu, wanakoni watu pesa zao.
Wanataka kusema 200,000 zimeenda.
200,000 ukapatia mtu, zimekwenda Mogaka.
Yes. Si ndio tulilipa?
Sasa ushukuru Mungu umepanda ndege umepelekwa Eldoret. Mogaka, nikikuona nasikia tu kucheka. Mimi ile kitu naweza kukusaidia nayo kwa sasa, enda polisi ukaripoti.
Siendi. Unaona ule mchawi alikulisa watu nyasi. Wacha utaona mama Kaya mimi sasa. Mama Kaya hapa kwako mtu anaweza chinyongea. Toki mimi wacha kucheka.